Na mimi pia ni washukuru kwa namna ya kipekee viongozi wa CWT. Kwa siku tatu tangu tarehe 6 tulipokutana pale mkoani, jana Mkuranga na leo tuko mahali hapa, nilikuwa nikikaa peke yangu nawaza, hivi aliyewaza kuanzisha kitu kinachoitwa kliniki ya walimu ni nani? Nikasema huyo mtu ningemuona ningemshika mkono na hata pengine ningempa zawadi, kwa sababu nina uzoefu wa kutosha kwenye utumishi wa umma. Ninajua walimu wana mambo mengi sana katika nafsi zao, katika vifua vyao, kuhusu madai yao ya aina mbalimbali. Lakini kiwasifu CWT, ninayo pia heshima kumshukuru Katibu Mkuu Utumishi ambaye kwa sababu ya kutambua umuhimu wa jambo hili amewatuma maofisa wake waandamizi kutoka utumishi, lakini vile vile Katibu Mkuu TAMISEMI amewatuma viongozi wake waandamizi Wizara ya Elimu na sehemu nyinginezo ambazo serikali imeona kwamba kuna umuhimu wa jambo hili kufanyika hata katika muda huu. Kilichopo hapa leo ni kazi tu, kazi tu, si muda wa hotuba na maelezo mengi marefu ambayo wenzangu wameshayatoa, na ninafahamu kwamba sisi sote tuko hapa kwa jukumu gani. Wenzangu kulia na kushoto wamejipanga tayari kusikiliza kero na shida mbalimbali ambazo walimu kwa muda mrefu, inawezekana ni miaka 5, inawezekana ni miaka 4, 3, miezi 3, mwezi, na katika mazingira ya aina mbalimbali. Kwa upande wa mkoa wa Pwani, nawashukuru viongozi wenzangu kutoka halmashauri zote ambao wako hapa, lakini pia ofisa mwenzangu kutoka ofisi ya mkoa tunaye hapa HRO. Sasa katika mazingira kama haya, nasema kwamba kama walivyosema wenzangu, hebu tujitahidi kwa ule muda ambao tunao siku hii ya leo, kila mmoja atoe dukuduku lake, na viongozi wetu wako tayari kusikiliza kile ambacho mmekuja nacho, muwaambie. Katibu tawala amenipigia simu asubuhi hii ya leo, ana dharura mahali fulani. Nilimuomba jana baada ya kuongea na kiongozi mmoja CWT, nilitamani sana siku hii ya leo yeye mwenyewe katibu tawala awepo. Akaniambia, msaidizi wangu sehemu ya utawala na rasilimali watu Peter Steven Bila, naomba wewe ukaendelee kuniwakilisha katika haya yote ambayo yanakwenda kufanyika siku hii ya leo. Lakini anatambua uwepo wa viongozi wetu walioko hapa, lakini hata nyinyi wenzetu ambao mmetufanya tuwe hapa siku hii ya leo. Kwa hiyo anawasalimia sana, na kwa niaba yake nitaendelea kuwepo hapa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kupitia yeye na kwa maelekezo yake na yote haya tunayafanya chini yake, kwamba ameridhia mambo haya yafanyike, walimu wasikilizwe, na sio walimu tu, na watumishi wengineo wote katika.